Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa niko sehemu ya Kaloleni kwenye Markaz Tawhid ambapo kwamba inaolelea mayatima iliyoko katika sehemu inayojulikana Bondora. Walillahi alhamdu, mimi nimefika hapa leo baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yetu aliyoko Australia, kunaambia kwamba shekhe, popote panapostahiki kiona kwamba ni mayatima tawafikishia amana kama hii, kwa lengo na madhumuni ilikuwa ni sadaka ya mtoto wake ambaye kwamba anafanyiwa operation. Walillahi alhamdu, tumeweza kufika hapa kuja kufikisha amana hii kwa mayatima ili waweze kumwombea Mungu na hususan ustadhi wao amwombee Mungu mtoto wetu ambaye kwamba atafanya operation. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu ampe swiha na afya na nguvu, na wazazi wake ambao kwamba wamepatwa na mtihani kwa mtoto wao, Mwenyezi Mungu awape subra, Mwenyezi Mungu awape thabati kwenye wao kuthubutu kwa mtihani kama huu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hapa niko na kiongozi wa madrasa kama hii, namkaribisha naye, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa majina anaitwa Ustadh Muhammad Kazungu. Mimi niko na ulezi huu hapa wa watoto mayatima, na kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana hasa watoto kufikiriwa na kuletewa chakula kama hiki. Kwa wao wana furaha kubwa sana, na hasa kwa yale malengo Mwenyezi Mungu insha Allah ambayo kwamba yametolewa au chakula kama hiki, hasatan yule mtoto ambaye kwamba anataka kufanyiwa matibabu hayo, Mwenyezi Mungu insha Allah, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali insha Allah.
Amin ya Rabb.
Na pia vile vile hakukosi walioko na maradhi tofauti tofauti, ama hata walioondoka ulimwenguni pia Mwenyezi Mungu afanyeje, awasahilishie pia vile vile awarhamu kule ambako wako, na palipopungua Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu apajaze, na palipojaa inshallah Mwenyezi Mungu apatie baraka inshallah.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na sisi tutaendelea kuomba dua na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah zitawafikia, na alhamdulillah baada ya hapo inshallah nitajaribu kuwahusisha zaidi hawa watoto inshallah, tuzidi kutia dua inshallah kwa huyo ndugu yetu ambaye kwamba amefikiri jambo kama hili na anayetaka kufanyiwa matibabu hayo.
Amin ya Rabb.
Kwa hivyo inshallah mimi sina mengi ya kuongea, ila shukrani kubwa, na watakapofurahi watoto kama hawa mayatima, basi kuna jaza kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mtume amesema kwamba maradhi yenu mnaweza mkayatolea sadaka, hasa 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 kama hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atasahilisha kwa uwezo wake na baraka zake inshallah.
Amin. Amin ya Rabb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.